Masanja
Mambo vipi mtazamaji wa Masanja TV popote pale unapotufuatilia. Kwa ambaye tayari umesubscribe niseme tu asante, lakini kwa ambaye bado hujasubscribe niseme tu endelea kutufuatilia kupitia mitandao ya YouTube kuweza kuwa karibu kupata matukio mbalimbali ambayo yatakuwa kihusu masuala ya mziki wa gospel nchini Tanzania. Hapa naitwa Gospel Corner, mimi naitwa Jackson Victor Jambele. Sasa kupitia Gospel Corner tutakwenda kufahamu kujua masuala mbalimbali ambayo yatakuwa yakihusu mziki wa gospel nchini Tanzania. Nataka kufahamu wasanii wako ambao wanafanya mziki wa gospel ni kitu gani ambacho wamekifanya. So ungana nasi kupitia Gospel Corner ndani ya Masanja TV. Asa leo kupitia Gospel Corner tuna story mbalimbali ambazo zimefanya fresh kupitia mitandao ya kijamii. Story ya kwanza hii hapa. Unajua bwana, kuna suala moja ambalo limeweza kuhappen kupitia mtandao wa Instagram, watu wengi wakidauti kuhusiana na kauli ya mchungaji David Antwi baada ya kusema kwamba watu ambao wanatumia vyombo vya mziki makanisani alafu mwisho wa siku bwana wanachajisha watu pesa ama wanapokea pesa kutoka kwa waumini. Yeye anafananisha na waizi. Hasa kauli iliweza kuzua mjadala kupitia mitandao ya kijamii, watu wengi wakiulizana, hii kauli ni kweli imeandikwa ama inapatikana kupitia vitabu vya Biblia ama David Antwi mchungaji hii kauli ameipata vipi mpaka kupelekea kitu kama kile pale? Lakini yeye kwa upande wake alijitetea kwamba watu ambao wanatumia vyombo vya kanisani, vyombo ambavyo vimewekwa mashuhuri kwa ajili ya kumtukuza Mwenyezi Mungu, kila mtu anamiliki navyo, alafu mwisho wa siku unakuja kutumia kutokana tena kipaji ambacho kunacho, mwisho wa siku unachajisha watu pesa. Yeye kwa upande wake anahisi ni wizi ambao unafanyika kwa baadhi ya watu makanisani kutumia vyombo vya mziki kwa ajili ya kujinufaisha wao kama wao. Bana, ni story kubwa ambayo imezuka kupitia mitandao ya kijamii. Unaweza kuniambia kupitia Masanja TV, wewe unahisi ni sahihi kwa mchungaji David Antwi kuweza kutwiti ama kuposti kupitia mitandao yake kuhusiana na kauli kama ile pale, kuwaita watu ambao wanatumia vyombo vya kanisani alafu mwisho wa siku kujinufaisha kwa kupata pesa? Wewe unahisi wale watu ambao wanatumia vyombo vya kanisani pesa wanaweza kupata wapi? Au pesa pia wanaweza kuipata katika upande gani ama kwa namna gani ama vipi? Bana, ni story ya kwanza kupitia Gospel Corner. Mimi naitwa Jackson Victor Jambele. Asa story ya pili hapa. Unajua bwana, mziki wa gospel na mziki wa Bongo Flava ni vitu viwili tofauti, au sio bwana? So mziki wa gospel na mziki wa Bongo Flava tofauti wao ni kwamba mziki wa gospel ni mziki ambao unamtukuza Mwenyezi Mungu, lakini pia mziki wa Bongo Flava ni mziki ambao umebezi sana kidunia. Hasa kuna hii mpya ambayo imetokea kupitia mitandao ya kijamii. Hii ni kuhusiana na msanii wa mziki wa Bongo Flava Roma Mkatoliki baada ya kuposti baadhi ya message ambazo alikupa kichati na mmoja kati ya mapadre akiomba mziki wa Roma uweze kutumika katika shughuli mbalimbali za kikanisani. Roma ameweza kushare nasi baadhi ya chati ambazo ameweza kuchati na mtumishi ambaye hakuweza kumweka wazi, lakini pia jina la kanisa ambalo liliweza kutokea kupitia chati zile pale ni parokia ya Mtakatifu Veronica. So mchungaji yule pale alimtaka Roma nyimbo yake mpya ya Mkombozi iweze kutumika kwa baadhi ya wanakwaya katika upande wa kanisani kwake kwa ajili ya kuwaburudisha waumini wao. Kutokana yeye kwa upande wake anadhani kwamba nyimbo ile pale ina maudhui ya kidini, so haina shida kutumika katika masuala ya kidini. So mchungaji akaweza kufunguka kumwomba Roma nyimbo yake ya Mkombozi kuweza kutumika katika masuala ya kidini. Bana, hii imekaaje mchungaji kumwomba msanii wa Bongo Flava ngoma yake kuweza kutumika katika masuala ya kikanisa, masuala ya kumtukuza Mwenyezi Mungu? Hii imekaa vipi? Unaweza uka drop comment yako kupitia Masanja TV kwa chini hapo, alafu ukatuambia wewe kwa upande wako unahisi ni sahihi kwa mchungaji alichoweza kufanya ama unahisi kwamba mchungaji design kama vile amekosea kufanya kitu kama kile pale. Bana, ni story ya pili kupitia Gospel Corner. Mimi naitwa Jackson Victor Jambele, hii hapa inaitwa Masanja TV. Story ya tatu hii hapa. Baada ya kukaribisha mwaka 2020, kuna mambo mengi watu wameplani kuyafanya. Kuna watu ambao wanataka kutumia mwaka 2019 katika kipindi hichi cha Januari kwa ajili ya kula bata na familia zao, kwa ajili ya kusahau maumivu ya mwaka 2019 kwa kipindi chote walichoweza kukipitia. Hasa kwa msanii Christina Shusho imekuwa tofauti kidogo baada ya kuposti kupitia akaunti yake ya Instagram na kusema kwamba ifikapo tarehe 13 Januari mwaka 2020 yeye ataitumia kwa ajili ya kufunga takriban siku 21, lakini pia akawataka watu ambao watakuwa tayari kujiunga naye katika safari ambayo ameweza kuianzisha waweze kujiunga kufunga kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mwaka 2019, lakini pia kukaribisha mwaka 2020. So Christina Shusho yeye mwaka 2020 kwa kipindi hichi cha Januari anaitumia kwa sistimu hiyo hapo. Kwa upande wako imekaa vipi? Unahisi Christina Shusho ni kitu gani ambacho amekiplani kwa mwaka 2019 kuhusiana na kufunga kwa siku takriban 21? Sio rahisi kwa mtu kuweza kutumia nafasi kama hiyo hapo kuweza kukumbuka mambo ambayo ameweza kutendewa na Mwenyezi Mungu. Tunafahamu kwamba kila ikifika Januari kuna watu mbalimbali wanatumia miezi kama hii hapa kufanya nasa, lakini pia wanatumia miezi kama hii hapa kuponda mali kwa kitu ambacho wameweza kukikusanya kwa mwaka uliopita na kuukaribisha mwaka mpya kwa vitu mbalimbali. Bana, hapa inaitwa Gospel Corner, mimi naitwa Jackson Victor Jambelo, unaweza kunipata kupitia Instagram account, lakini hapa inaitwa Masanja TV, unaweza kuipata kwa kusubscribe kupitia YouTube channel kuweza kuwa karibu kupata notification mambo mbalimbali ambayo yatakuwa yakiendelea kupitia mitandao ya kijamii. Sisi tutakusogezea kwa ajili ya kufahamu kitu ambacho kinaendelea kupitia mitandao ya kijamii.